Jioni ya leo ya tarehe 6 Mei 2026, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans imetoa taarifa kwa umma ikithibitisha kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Pedro Goncalves. Pedro ni kocha ambaye ameiongoza Dar es Salaam Young Africans kwenye michezo 20. Hii ni michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hiyo ni tangu atambulishwe kwenye kikosi hicho kama kocha mkuu. Taarifa ya Pedro kufukuzwa imekuja baada ya kumalizika kwa mchezo wa Dar es Salaam Young Africans waliokuwa wageni wa klabu ya Kinondoni KMC, mchezo ambao walifanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Dar es Salaam Young Africans wametoa taarifa rasmi ya kuachana na kocha huyo, huku akiweka wazi ya kwamba mikoba yake itachukuliwa na aliyekuwa kocha msaidizi wa kikosi hicho Abdulhamid Moalin pamoja na kocha Patrick Mabedi hadi mwishoni mwa msimu huu. Naomba nikusomee kile ambacho kinasomeka kwenye taarifa hiyo. Taarifa kwa umma, Mei 6, 2026. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umemfuta kazi kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Pedro Goncalves. Uongozi wa club unamshukuru kocha Pedro Goncalves kwa mchango wake aliyoutoa ndani ya klabu yetu na unamtakia kila laheri katika majukumu yake yajayo. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya uongozi wa kocha Abdihamid Moalin pamoja na kocha Patrick Mabedi hadi mwisho wa msimu. Imetolewa na mtendaji mkuu Young Africans Sports Club. Hiyo ni taarifa ambayo imepokelewa kwa hisia tofauti na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ukitegemea imetoka kwenye kipindi ambacho wametoka kumaliza mchezo na kupata alama tatu, lakini wapo wanaohusianisha taarifa hiyo na mwenendo wa matokeo ambayo amekuwa akiupata kocha huyo, hususan kwenye michezo mitatu ambayo imehusisha mahasimu wao wakubwa Simba Sports Club. Kumbuka kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kuondoka na sare alama 1 kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakati kwenye mchezo wa pili timu hizo zilikutana kwenye mashindano ya Muungano Cup ambapo wote walifika fainali na Simba wakafanikiwa kutoa ubingwa huo kwa kumfunga Dar es Salaam Young Africans goli 1-0. Na mechi yao ya tatu kukutana ambapo Pedro aliongoza timu hiyo dhidi ya Simba ulikuwa ni mchezo wa raundi ya pili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na ukamalizika kwa sare ya goli 2-2. Sasa wengi wanahusianisha kwamba inawezekana ni kiwango kibovu ambacho hakikuridhisha dhidi ya Simba, lakini wapo ambao wanadai ni kiwango ambacho kimeonyeshwa jioni ya leo dhidi ya KMC. Lakini takwimu zinasemaje? Hizi hapa ni takwimu za kocha huyo ambaye amefutwa kazi tayari. Pedro Goncalves ameiongoza timu ya Yanga kwenye michezo 21 akipata ushindi kwenye michezo 15, sare 6, hajapoteza mchezo hata mmoja, na kwenye asilimia ushindi wake ni zaidi ya asilimia 73. Swali limebaki moja kwa wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans, mashabiki na wadau wa mpira wa miguu, wapenzi wa mpira wa kabumbu, nini kimetokea kati ya Pedro na Dar es Salaam Young Africans? Ipi sababu ya kufutwa kwake kazi? Wewe pia una maoni yako, tuwekee hapo chini na nitapita nayo. Hii ni About Bongo TV. Mimi ni mshikaji wako Rama Love Huncho. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki.